Yo, karibu kwenye The Checkpoint ya 101. Ukiambiwa mapenzi ni upofu, usiwe unabisha. Bila shaka unamfahamu Bill Gates, yule bilionea mkubwa anayeshika namba 6 duniani akiwa na utajiri unaokadiriwa kufikia dola bilioni 104 za Kimarekani. Bill Gates anao watoto watatu ambaye ni Roll Gates, Jennifer Gates na Phoebe Gates ambaye ndiye mwanaye wa mwisho. Sasa unaambiwa kitinda mimba huyu wa Bill Gates amemake headlines kwenye vyombo vikubwa vya habari duniani baada ya kumtangaza rasmi mpenzi wake. Kilichowashtusha wengi ni asili ya mwanaume huyo. Jina lake kamili anaitwa Robert Ross, Marekani mweusi mwenye asili ya Afrika. Unaambiwa mtoto wa Bill Gates hapa kafa kaoza, hasikii wala haambiwi, amezama kwenye penzi la mwamba. Pengine kwa utajiri wa baba yake, wengi walitarajia Phoebe awe kwenye uhusiano wa kimapenzi au pengine aolewe na mtoto wa bilionea mwingine duniani au mtu mashuhuri ambaye anakaribiana na level za familia yake, lakini hali ni tofauti. Ameudhihirishia ulimwengu kwamba mapenzi hayachagui rangi, kabila, dini, utajiri wala umaskini. Pengine una shauku kubwa ya kutaka kumjua kwa undani mwamba huyu anayoteka moyo wa binti wa bilionea. Sio kinyonge mwanangu. Jamaa amewahi kufanya kazi kwenye kampuni ya Google akiwa kama meneja wa bidhaa na sasa amefungua kampuni yake ya kiteknolojia iitwayo Lume. Amepiga shule, anazo degree 2 za masuala ya teknolojia ya mawasiliano alizozipatia katika chuo kikuu cha Stanford University ambako ndiko alikokutana na mrembo huyo. Lakini pia jamaa ni msanii, yeah. So kwa mengine mengi kama haya na mengine, sisi tutakuwa tunakujuza na kukusanua. Je, imetokeaje? Wapi? Saa ngapi? Na lini? So until the next time, bye bye. Power. Thank you.